Ili adhihirishe kwamba huyu Muhammad yeye ndiyo kiongozi wa mitume wote, na ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakutanishe na mitume yote 124,000, nao aliwakutanisha katika Masjid Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingi Mwenyezi Mungu akianza na tamko subhana, basi kuna jambo zito tena la ajabu nzito linakuja mbele. Wewe angalia, fanya research, aya zote ambazo Mwenyezi Mungu ameanza na subhana, basi mbele ya ile aya au ya neno linalofuata basi kuna ajaibu kubwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta maajabu kumtoa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makkah al-Mukarrama mpaka Baitul Maqdis. Kwa mwendo wa kawaida tunaambiwa katika history, kwenda peke yake ni mwezi mzima uko njiani unakwenda, na kurudi ni mwezi mzima. Kwa hiyo ndani ya miezi miwili uko njiani unatembea. Lakini maajabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ya usiku ndogo, asra bi'abdihi lailan. Lailan ni taukidi ya asra, maana lailan usiku mdogo mno. Maana hii asra peke yake ni safari ya usiku, lakini ameleta lailan ni taukidi ya kuchachesha, taklilin, bimaana uchache mno, sehemu ndogo ya usiku. Baadhi ya wafasiri wa Qur'ani wanasema thalathu saat au arba saat. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia masaa matatu au masaa manne kwenda Baitul Maqdis. Mwendo wa kawaida mwezi mzima unatembea. Ndio subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Hii ni miujiza ya pekee, ni miujiza nzito ambayo haijawahi kutokea kwa mtume yoyote. Alladhi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, ambayo tulimbariki kando kando yake ili tumuonyeshe alama zetu. Linuriyahu min ayatina, ili tumuonyeshe dalaili zetu za uweza wetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdhihirishie uungu wake. Lakini baadhi ya watu wanakanusha, nasema wengine alikwenda biruhihi, wengine wanasema fi manamihi. Lakini aya hii ipo sarihi, Waislamu, iko wazi kabisa. Asra biabdihi, yeye mwenyewe mzima, biruhihi wa jismihi, maana yeye mzima ndiye aliyepelekwa. Lengo na mazumuni linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe dalaili zetu. Bimaana njiani alikutana na mambo makubwa. Kisa ni maarufu mno, kila mwaka wanakaa watu Waislamu misikitini sehemu yote kuelezeana hiki kisa ni maarufu mno, hakina haja kudadavua. Lakini lengo la madhumuni linuriyahu min ayatina, tumuonyeshe dalaili zetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na ajaibu mengi njiani mpaka anafika Baitul Maqdis, na muujiza mkubwa baada ya kufika pake pale, salla bihim, aliwasalisha mtume mitume wote imaman, hali ya kuwa yeye mtume ni imamu.
Imamul Anbiya. Ndio maana katika Barzanji zile kuna beti mule Imamul Anbiya, kwamba ni imamu wa mitume wote 124,000, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkutanisha nao wote akawaswalisha pale rakaa mbili. Huu ni muujiza pekee. Baada ya kumaliza pale, Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumuuliza, je, unawajua hawa ambao uliowaswalisha nyuma, waliokaa nyuma yako unawajua Muhammad? Mtume akasema la, siwajui. Akamwambia haulai kullu nabiyin yub'ath, hawa ni katika mitume, kila mtume aliyepelekwa na Allah subhanahu wa ta'ala, awe anbiya au mursal, ndio hawa leo umewaswalisha. Kwa hiyo watambue hawa ni ndugu zako katika mitume, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Huu ni muujiza mkubwa ambao haujawahi kutokea kwa mtume yoyote. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwamba ndani ya mwezi huu limebebwa tukio kubwa, tukio hivi.
Mnabishana naye kwa yale ambayo ameyaona yeye? Hayo ambayo anakusimulieni Muhammad ni kweli ameyaona. Afatumarunahu ala ma yara, hivi mnajadiliana naye na kubishana naye kwa yale ambayo ameyaona? Walaqad raahu naslatan ukhra, kwa taarifa yenu anawaambia, hakika Muhammad alimuona Jibril kwa mara nyingine, inda sidratil muntaha, mbele za sidratil muntaha. Sidratil muntaha ipo mbingu ya saba, haipo duniani, ipo mbingu ya saba. Mara nyingine Jibril, Mtume alimuona Jibril na umbile lake lile lile alimuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lahu sittumiati janah, mbawa 600. Amemuona Sidratil Muntaha. Na Sidratil Muntaha ipo huko mbingu ya saba, na upande wa kulia kuna Arshi Rahman, arshi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo indaha jannatul ma'wa, tena mbele ya hiyo sidra kuna pepo inaitwa Jannatul Ma'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam dhidi ya wale washirikina ambao walikuwa wanampinga. Sidratul Muntaha, mbele ya Sidratul Muntaha kuna Jannatul Ma'wa, hapo ta'wil malaika wa ruhu shuhada wal muttaqin. Hapo Jannatul Ma'wa ndio kuna malaika hapo wamekusanyika hapo, na vile vile roho za mashuhada waliokufa katika vita vya jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, roho zao ziko hapo, na vile vile kuna roho za wacha Mungu zimekusanyika hapo Jannatul Ma'wa. Hiyo haipatikani katika dunia hii. Halikupondoka jicho la Mtume na wala halikupotea kwa yale ambayo aliyoyaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kabisa hayo anakusimulieni yote, basi Muhammad ameyaona kweli. Laqad raa min ayati rabbihi al-kubra, tena hakika ameziona dalaili au ishara au muujiza wa Mola wake, tena miujiza kubwa, alama kubwa ameziona huko Sidratul Muntaha. Kwa hiyo haya anaoyasema ni kweli kabisa. Kwa hiyo Qur'ani ikaja kumtakasa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tujue kwamba leo tupo katika mwezi 25, nadhani mwezi 26 watu wengi wamefanya uradi huo wa kuadhimisha siku ile kwa kukumbushana kusoma Qissatul Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo kama unataka ufafanuzi zaidi, basi hudhuria katika halka hizo ili upate faida. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin safwatil abrar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allahul wahidul ahad. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah sayyidus samad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Usikum ibadallahi wa nafsi bitaqwallah, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Nakuhusieni ndugu zangu Waislamu, na sitoiacha kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kama hutuba ilivyotangulia, tunaelezea tukio ambalo limemtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari nzito, safari ya maajabu, safari ambayo hajapewapo mtume yoyote, tena ni ikram ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya mashekhe nilipatapo kuwasikia wakisema kwamba malaika nao wale wa mbinguni walikuwa na shauku ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Tufanyie surprise angalau mara moja huyu mtukufu wa watu, mtukufu wa viumbe, naye aje akanyage huku. Walimuomba malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalau kwa muda mchache na sisi tupate baraka za huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya shuyukh wanaeleza visa kama hivi, na msiniulize vimepatikana wapi, nimenukuu baadhi ya mashehe wanatueleza visa kama hivyo, hikma yake kwamba malaika walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angalau siku moja watabaruku na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika ulimwengu wa juu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanyia surprise hiyo ya safari adhim ambayo ilipatikana katika mwezi huu wa Rajab, tena usiku wa mwezi 27. Bi maana leo tuna mwezi 25, kesho yani usiku wa 27 ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na safari hiyo. Na kule mbinguni mambo mengi aliyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale mitume ambao aliwaswalisha pale Baitul Maqdis alienda kuwakuta tena mbinguni. Kila mbingu aliwakuta malaika, aliwakuta mitume pamoja na malaika vile vile. Wale aliwaswalisha pale, baadhi yao aliwakuta kule mbinguni. Katika sehemu ya kupita pita, amepita sehemu moja akakutana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam wakati anarudi safari yake, akamsimamisha akamwambia, nataka nikupe zawadi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raaitu Ibrahima lailata usriya bi, nilimuona Ibrahima alayhi salam ule usiku ambao nimepelekwa mbinguni. Baada ya kumuona, faqala, akanambia, ya Muhammad, ewe Muhammad, aqri ummataka salam, msalimie umma wako. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nisalimie umma wako, nitolee salamu umma wako, wakhbirhum, na wape habari, anna aljannata tayyibatu turba, pepo ni nzuri kwa mchanga, yani mchanga wake una rutuba. Huku peponi mchanga wake una rutuba, adhbatul ma, na maji yake ni matamu mno. Wa anharu qi'an, na vile vile mito yake ni tambarare mizuri. Wa ghirasuha, na vile vile kuna miti huku peponi, lakini utaipataje miti hiyo? Wape salamu wakithirishe kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Utakaposema maneno haya, basi unapandiwa mti mmoja peponi. Zawadi hii tumechukua au tumepewa kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kwamba wafikishie umma wako zawadi hiyo nawapa. Kila ukikithirisha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, basi unapandiwa mti peponi. Kwa hiyo kwa siku ukisema 100 una miti 100, mara wiki miti 700. Piga umri utakaoishi, jawabu utalijua wewe. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman bin Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radi. وارض اللهم عن السبطين الجليلين الشهيدين الإمام أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأعل بفضلك كلمة الحق والدين.
اللهم جئناك تائبين وفي عفوك راغبين، فعاملنا بإحسانك وتولنا بنصرك، وول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا، وآمنا في أوطاننا ولا تفتنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا، واقض حوائجنا وحوائج جميع السائلين من المسلمين، واختم لنا بخاتمة صلاة أجمعين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، واسألوا من فضله يعطكم، ولذكر الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا وحاذوا بين المنكبين. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.